Ina wanafanya nini? Wanakuwa kuna uwiano, wanajuana, umeelewa? Yaani nafikia mahala, umeelewa bwana? Yaani huyu nani Mudathir haya anajua kabisa huu mpira nikiupiga sehemu fulani, huyu Shentemba atakuwa shafika, au Mzinzi atakuwa shafanya nini, au Faisal atakuwa kashafanya nini. Kwa hiyo wachezaji wale wanazoeana. Leo ukihitaja timu ya Uingereza wanajua, wanajulikana, wana wachezaji wale takribani 50 wa timu ya taifa, lakini wanaoitwa wachezaji 30, wale wengine wanaangalia viwango vyao, umepungua kidogo, anatoka huyu, yani wanakuwa wawili wawili wale. Kama timu ya watu 30 basi unakuwa na watu 60, umeelewa? Kwa hiyo ikifikia ule muda wa kuondoka, wanaondoka watu 25, wengine wale wanafanya nini? Wana relax. Kwa hiyo wachezaji wanafuatiliwa, lakini sio leo mara mmuta huyu, mara kesho kutwa huyu kabahatisha vigoli vyake viwili ndani ya miezi miwili, kwa sababu mwezi wa 10 tena ina maana tutapumzika mwezi mmoja kama na wiki moja. Mwezi wa 10 tunacheza tena tarehe 7. Sasa ukisema wewe kila siku wewe una pikipiki tu, mwisho wa siku unafanya nini? Unakuwa unaingia chaka. Lakini timu hii ilokuwepo, labda kuongeza watu wawili watatu, Samatta, Kibu Denis atatafutwa na mwingine atakayekuwa katika nini, katika piki nzuri, na Simon Msuva kama kwenye timu yake ya nini, ya klabu yake atakuwa anapata nafasi na kiwango chake kitakuwa kimefanya nini, kimelaiza.
Sawa, tumemaliza swala la Stars. Tuje na swala la Faisal Salum. Moja kati ya message ambayo inatembea sana mtandaoni ni tweet ya waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambayo bado haijajumlika kama ni utani ama ni vipi, lakini alizungumza na Faisal Salum kwenye mtandao akamwambia umefunga goli zuri sana na kupongeza. Akasema, akamwambia umefanya hivyo ukiwa na Yanga, umefanya hivyo ukiwa na Azam, si mbaya ukapita vilabu vyote vya Dar es Salaam kabla ya kuja huko Singida. Kwa hiyo hata kama ukipita na Msimbazi pia. Hii ni message ambayo imewaacha watu kwenye maswali mpaka sasa, ila wanaojiita wanabii mbili wanasema walishaelewa kwamba baada ya kutoka Chamazi, kituo kinachofuata Faisal Salum kinajulikana wazi, kwa sababu tayari hata mheshimiwa ameonyesha na kuonyesha kwamba ni wapi ambako Faisal Salum anaelekea. Lakini pia wapo waliozungumza kwamba Fei alistahili kabisa kuwepo kwenye michuano hii ya kimataifa, kama sio kombe la shirikisho basi angecheza michuano ya ligi ya mabingwa. Ni kupoteza thamani ya kipaji kikubwa sana cha mchezaji kama Fei kutolewa mapema raundi ya kwanza. Alistahili kuwepo kutokana na kipaji alichonacho. Hii wewe kwanza unaionaje hii point ya Mwigulu Nchemba, na wananchi tayari wamekwisha tingishika?
Cha tatu, hapo kuna mambo mawili umezungumza. Mwigulu ameongea katika ile statement, unaweza ukaidefine kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ameongea uhalisia kwamba ndoto ya mchezaji yoyote ni kucheza Simba, Yanga na Azam, ndio vilabu ambavyo vinalipa vizuri na ndio ndoto za nini, ndoto za wachezaji wote. Hiyo sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kashacheza Yanga, ameshacheza Azam, sasa anatakiwa aende wapi? Aende Simba. Kumalizia ndo anamalizia huko Singida, wapi wapi. Si umeelewa? Timu ya nne kabisa Singida ndo wanapolipa vizuri. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni utani. Utani wa jadi. Anaweza kaizungumza vile vile kiutani. Kwamba Simba kama wameshindwa kufanya nini? Kumchukua nani? Faisali. Yaani Faisali anatakiwa sasa aje kumalizia Simba. Simba wameshindwa. Kwa hiyo kama anawabeza nini Simba? Cha tatu, umeelewa, ambacho ndo kikubwa zaidi, kwamba anawabeza Azam, kwamba Faisali huko ulikokwenda sio sehemu sahihi. Ushacheza Yanga, sasa unatakiwa uende ukacheze wapi? Simba. Umeelewa? Kwa sababu huko Azam hakuna ushindani. Umeelewa? Hakuna nini? Ushindani. Kwa sababu timu inacheza haina target ya kusema kwamba inaweza ikachukua kombe la ligi au kombe la FA. Umeelewa? Wala kimataifa kufanya vizuri. Na kutokana na umri wake Faisali, hujua akipoteza miaka mitatu mbele, swala la kwenda Ulaya tena au kwenda vilabu vingine vikubwa barani Afrika nadhani litakuwa linafanya nini? Limepotea. Kwa anatakiwa fast apate klabu kubwa ambayo inaweza kumfanya kama nini? Ikamng'alisha, wamweke kwenye display aonekane ili aweze kutoka nini? Pointi moja kwenda pointi nyingine. Lakini sio kupitia Azam. Kwa sababu Azam anamuonyesha kwenye ligi. Kimataifa ndiko kuna kuuza wachezaji. Hata Mayele msimu wa kwanza alifanya vizuri kwenye ligi. Watu wakawa wanamsubiria kwenye kimataifa atafanya nini? Alipofika finali tu, alipokuwa top scorer, watu wamebeba. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vinafanya nini? Vinaangaliwa. Umeelewa? Lakini kwa Azam, yani wewe angalia mfano wa Dube. Dube alivyoondoka alisemaje? Dube ameshinikizwa na nchi yake ili uendelee kuitwa timu ya taifa na ucheze. Bwana, msimu hatukuiti. Tafuta timu yenye ushindani. Ndio akatoka akaenda zake wapi? Akaenda zake Yanga. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Azam viwango vyao vinashuka kwa sababu wanacheza hawajui wanatafuta nini. Hata wewe sasa hivi mfano mtu akukimbize, si unajua huyu ananikimbiza, utamkimbia. Lakini wewe uamue mwenyewe kukimbia hapo. Ni sawa sana mtu anayefanya mazoezi ya yeye kwake yeye kujenga afya yake, na mtu anayefanya mazoezi kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya mashindano fulani, wanafanana. Ndio sawa sana Feisal na Azam. Ina maana Feisal anacheza Azam lakini hajui target ya Azam ni nini. Lakini unapocheza Simba na Yanga, target za Simba na Yanga kwanza ni kombe la ligi, kombe la FA, makombe yote yanayoanzishwa wao wanataka. Alafu pili kimataifa wana target zao. Sasa hivi zote hizi Simba anataka fainali akachukue kombe la shirikisho. Yanga anataka aende nusu fainali. Unaona? Kwa hiyo ni timu ambazo zina uwezo wa kufanya hivyo vitu. Umeelewa? Pamoja Azam wanalipa vizuri, lakini bado stili Simba na Yanga wanasababisha viwango vya wachezaji vikae kwa muda mrefu. Lakini Azam mchezaji atacheza msimu wa kwanza. Mfano Feisal sikafunga goli 19. Msimu huu unaweza ukashangaa asifikishe goli 19. Kwa nini? Kwa sababu goli 19 zile za msimu wa mwaka jana hazikuwasaidia kitu. Hawajachukua taji lolote. Wameshika nafasi ya pili sawa. Wameenda shiriki nani kombe la klabu bingwa. Wamefanya nini? Umeelewa? Lakini zile goli 19 angezifungia Simba au Yanga tayari ana taji.
Sawa, tukiacha swala la Fei na Azam yake, tuangalie, nikuulize wewe kama GB na mwanachama wa Simba na shabiki, ni kwa nini Fei asirudi Yanga? Na unaona zipo sababu za lazima Fei yeye mwenyewe kwenda kucheza Simba kuliko Yanga?
Kwanza Fei alikula kiapo. Alisema kabisa sitoweza kurudi wapi? Yanga. Labda injinia afanye nini aondoke.
Kitu ambacho
Kwa hiyo akitaleta taswira nzuri. Umeelewa eh?
kwamba engineer aondoke kwa sababu ya Fei.
Kwa sababu ya Fei. Sasa wewe inawezekana. Yaani umuondoe rais kwa ajili ya mchezaji. Umeelewa? Inakuwa ni ngumu. Alafu cha pili, Yanga ameshapita. Anaweza akarudi kule asifanye yale mazuri aliyofanya nini aliyofanya tena. Kwa hiyo anastahili sasa kubadilisha upepo kuja upande wa pili. Umeelewa? Kama alivyofanya kina Haruna Niyonzima, Tambo si alianza Simba. Akaja Yanga akafanya mazuri yale yale. Umeelewa? Wachezaji wengi Ajibu alienda Simba akaja nini Yanga. Asman China kacheza Yanga kacheza Simba. Nani? Thomas Kipese kacheza Simba kacheza nini? Kizota kacheza Yanga kacheza Simba. Gordon Aswile kacheza Yanga kacheza nini? Kacheza Steven Nemes kacheza Yanga kacheza Simba. Unabadili upepo. Kina Asman Chuji kacheza Simba kacheza Yanga. Kwa hiyo na Feisal hawezi kurudi tena pale pale, lazima atafute changamoto mpya.
Kwa hiyo mashabiki wa soka sasa, hasa mashabiki wa Yanga ambao bado wana mapenzi na Feisal, huo ndio ukweli. Yaani ni sawa na mtu ambaye anasema kama sizitaki mbichi hizi, lakini mashabiki wa Yanga baadhi yao bado wana mapenzi na Fei. Kwa hiyo ambacho nakizungumzia kwa mtazamo wako kwamba ni rahisi sana Fei kwenda Simba na sio Yanga kwa namna unavyoona.
Hiyo ni sahihi, ni kweli. Hata ile amu demand ya mchezaji, lazima demand yake lazima atakuwa anahitaji kwenda Simba. Alafu isitoshe sasa hivi huku boss karudi, huku watu wanakoga pesa, si umeelewa? Alafu anakuja kucheza na wachezaji wenzio wenye umri mdogo, umeelewa eh? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Na anaporudi Yanga kuna namba 10 sasa hivi tatu, Max namba 10, Pacome namba 10 na Aziz Ki namba 10, alafu kuna Chama wanne. Umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikampa mtihani vile vile. Na wanaweza wakachukulia kwamba huyu aliondoka alitusaliti, kwa hiyo mwache akae benchi. Kwa hiyo kwa Feisal hiyo lazima aweke uoga. Lazima yeye mwenyewe atakuwa na nini? Na uoga. Anaweza nikarudi akanilipizia nini? Kisasi. Na Yanga watu wa visasi. Umeelewa? Anaweza akarudi kule akakaa benchi mpaka afanye nini kiwango kifo. Na ndio ilikuwa lengo lao. Ndio maana mimi namshukuru sana mama kualisha pilau hao jamaa na biliani Ikulu, walivyoshiba tu akawaambia mwacheni huyu bwana mdogo. Na kweli si unaona mama alichokifanya, alijua kabisa kwamba hii mama ana maono makali sana. Yaani alijua kabisa huyu mtoto kuna kitu atakuja ukilipa. Na kweli Feisal jana amemlipa mama deni lake kwamba bwana, shukrani yangu mama ni hiyo. Kwamba kile ulichonitendea mimi kurudi kwenye tasnia ya mpira, shukrani yangu ni hiyo, nimeitetea nchi yako. Ndio jana Feisal alichokifanya. Feisal ndio chachu ya matokeo ya pointi 3 jana.
Ushauri wako kwa Fei ni bora aende Simba.
Aende Simba. Aende Simba.
Au atoke Azamu apelekwe nje akauzwe, lakini sio kurudi Yanga. Akirudi Yanga kule, akirudi Yanga, Yanga watu wa visasi watamlipizia tu. Na mashabiki wa Yanga bado wanamchukia Faisal. Mimi nakwambia Yanga watu wa visasi. Yani wanaweka sana vitu rohoni. Yanga ndo walivyo. Umeelewa? Yaani Yanga ndivyo walivyo. Bado wanamchukia kwa sababu hata goli jana alilofunga. Mimi kuna mwanangu mmoja nimekaa naye wa Yanga, anakwambia yule golikipa mzembe, yani yule goli lile shuti, anamwambia ati golikipa yule ana nini mzembe?
Wengine.
Wagine. Unaona golikipa mbovu yule. Kisa goli amefunga nani? Faisal Salum. Yaani kuna vitu unatakiwa ufanye nini? Ukubali na urealize kwamba hichi this is better, this is what is not better.
Sawa, kutokana na muda wetu pia tumalizie na swala la Yusuf Kagoma. Mashabiki wa Yanga walionekana kufurahia kusherehekea baada ya afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe aliposimama hadharani akasema endapo Yusuf Kagoma anahitaji kuendelea kucheza mpira basi asimame hadharani awaombe radhi wananchi, kwa maana ya Young Africans, kwa maslahi ya kipaji chake, asimame aombe radhi, ndipo Yanga watamsamehe. Watu wakafikiria basi Kagoma hatacheza tena kwa msimu huu, na zikawepo taarifa za kwamba sijui kasimamishwa na nini. Hata kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji haijasimama kutoa tamko mgogoro ambao ulikuwepo kati ya Yanga na Yusuf Kagoma. Lakini kilicho wastua watu sasa ni kuona Yusuf Kagoma amejumuishwa kwenye kikosi cha mnyama, na tunapozungumza yuko njiani kuelekea Libya, anakwenda kupambana na Al Ahli Tripoli. Nini ambacho kimetokea Jibi?
Kwanza rekebisha kauli yako, sio Libya, watu wanaenda Uturuki kwanza. Wanaenda Uturuki, wanaenda kukaa siku mbili. Alafu akitoka pale lazima abadilishe upepo. Alafu akitoka pale ndo wanaenda zao Libya. Hata wale wachezaji wa jana wametoka wanaelekea Uturuki. Wanaenda kukutana na wenzao Uturuki, kambi ya siku mbili, wakitoka pale ndo wanaenda nini? Wanaenda Libya. Kwa hiyo huwezi ukaacha kwenda Ulaya ise yetu kwa sababu ya, umeelewa? Yaani watu kwenda pre-season yenyewe kila siku wanakaa Victown. Mwaka huu sio ile South Africa, unajua sio pre-season. Kule wamealikwa na Toyota. Ndio walioandaa yale mashindano, wameigharamia Yanga ndio wameenda kule. Lakini Yanga hawana hela kwenda kukaa pre-season South Africa. Umeelewa? Labda itokee kama kipindi kile walivyoenda Morocco, walipewa zawadi na Berkane kwa sababu wamewapelekea Kisinda. Umeelewa? Ndio Yanga ndio pre-season zao. Lakini pre-season za kipindi kile Manji ndo alikuwa anamwaga pesa. Umeelewa? Lakini Mo huku amerudi mwenyewe, umeona pre-season. Simba kila mwaka pre-season Dubai, su Uturuki, su wapi, Egypt wapi. Kwa hiyo sisi tunaenda kwanza Uturuki siku mbili, alafu and then ndio unafanya nini? Wanakwenda zao Libya.
Sasa unadhani kwa nini Ally Kamwe aliamua kusimama na kuongea kwamba
Ally Kamwe naye ameshaharibika, amekuwa mtu wa propaganda. Yaani hakutumwa wala kufanya nini? Umeelewa eh? Yanga ni timu yao, timu ya propaganda. Waliamua kuanzisha propaganda kumchafua Kagoma na kuichafua klabu ya Simba. Lakini mwisho wa siku kamati ya wachezaji ilitoka ikasema hatujamzuia Yusuf Kagoma wala hajasimamishwa na wala Kagoma asije akaomba msamaha Yanga. Hana kosa la aina yoyote. Mchezaji ni halali wa Simba na ndio maana jina lake liko CAF, liko FIFA na liko TFF humo ndani. Wewe jina la Yanga ushalisikia limesomwa katika wachezaji wa Yanga? Sasa anakuwaje mchezaji wao? Umeelewa? Kwa Simba ndio walofuata taratibu zote za kumchukua Yusuf Kagoma. Yaani ni sawa sawa na mimi na wewe tumeenda kuposa, wewe umemfuata mchumba, mimi nimefuata wazazi. Nimefuata taratibu zote. Kwa wazazi nimeozeshwa, afu wewe unaenda unamuonga mchumba. Mwisho wa siku unasikia mke ninaye nani? Na mimi unaenda unadai hela yako kwa mwanamke. Ndio sawa sawa Yanga alichokifanya. Kwa hiyo Ally Kamwe apunguze uroporopo, aache uroporopo. Usemaji hautakiwi comedy, hautakiwi uroporopo.
sawa tu kwa kuwamalizia sasa, wana Simba wanakutazama, wanakusikiliza, kikosi kiko njiani kama ambavyo tumesema, wataweka kambi Libya siku mbili kabla ya kuelekea wataweka kambi Uturuki kabla ya kuelekea Libya ambako mnakwenda kucheza na Al Ahli Tripoli. Wewe kama mwanachama shabiki wa mnyama mkali Simba Sports Club, una kipi cha kuambia mashabiki ama watarajie nini sasa kwa namna unavyoitazama Simba kwa sasa, kwa sababu Tanzania ni kubwa, watu wanakutazama mpaka vijijini huko, na mchezo wenyewe ni siku ya Jumapili utachezwa majira ya saa 2 za usiku. Wana Simba wanakutazama Jibi.
Unajua kuisupport timu kuna kwenda uwanjani, umeelewa, na kuna kukaa nyumbani afu ukaomba dua. Si umeelewa? Lakini kuisupport timu kikubwa ni dua, kwa sababu timu iko away. Umeelewa? Kimwili hatuko nao, lakini kiroho tuko nao. Kwa sababu roho inaponena basi Mungu huwa anapokea. Unaona? Vitabu vya Biblia, kitabu cha Biblia Au msaafu unazungumza. Ni bora matendo ya roho kuliko matendo ya mwili. Matendo ya roho ndiyo yanayoangaliwa, kwa sababu dini ni sio materialist, dini ni idealist, yani everything by faith. Kwa hiyo imani ni bora zaidi kuliko nini? Kuliko matendo ya mwili, imani ya roho. Kwa hiyo kiroho sisi tuko nao. Yaani mimi sasa hivi mwanzo najihesabu kama nasafiri na timu. Yaani sasa hivi na mimi niko kwenye ndege. Wakifika Uturuki na mimi niko Uturuki. Wakifika Libya na mimi niko wapi? Niko Libya. Kiroho ambao ndo muhimu zaidi, ambao ndo anatambua Mungu. Kwa hiyo wana Simba wote milioni 20 wote tukitamka neno, tukinena kwa roho, umeelewa eh? Kwa wachezaji wetu Mungu atasikia dua letu.
Kwa hiyo saizi wameshasafiri.
Mimi nishasafiri, mimi sipo juu. Hapa unaongea na mwili. Roho hapa mimi haipo. Roho iko na Simba, iko kwenye ndege sasa hizi. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee dua wachezaji wetu ili wawe na afya njema, washinde salama, wafanye mazoezi yao salama mpaka kuelekea kwenye mechi, wacheze mechi salama na tupate matokeo.
Sawa, asante sana mtazamaji kwa muda wako ambao umeuchukua kututazama. Tulikuwa naye hapa katibu wa tawi la